Mwanamuziki Harmonize alitangaza ujio wa albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la 31. Hii ni albamu ya sita kwa Harmonize, na Harmonize anaendelea na harakati zake za kuhakikisha kwamba anaweza kutoa albamu bora zaidi. Na sasa Harmonize ametia kambi nchini Afrika Kusini, na yote anadai kwamba ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba albamu hiyo ya 31 inatoka ikiwa imeshiba vya kutosha. So pengine ameenda South Africa kukamilisha some collabos, au pengine ameenda kushoot video, we don't know yet, lakini taarifa iliyokuwa tu ni kwamba Harmonize kwa sasa yupo zake nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa kukamilisha albamu yake ya 31 ambayo inatoka tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa mujibu wa Harmonize, anadai kwamba albamu hiyo ni albamu ambayo amededicate kwenye maisha yake kwa sababu inaonyesha ni mabadiliko ya maisha yake kutoka kwenye, unajua mtu akitimiza miaka 30 kwenda mbele basi kuna kitu anakuwa ameongeza kwenye maisha yake, mfumo wa maisha unabadilika na kila kitu. So Harmonize anadai kwamba albamu hiyo itakuwa na uspecial mkubwa sana, na mpaka sasa tumeshapata baadhi ya wasanii ambao wanatarajiwa kuwepo katika albamu hiyo ni pamoja na Darkoo kutoka nchini Nigeria, lakini pia tumeshasikia sauti ya Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, lakini pia Abby Chams anatajwa kuwepo katika albamu hiyo kwa mujibu wa clips mbalimbali ambazo Harmonize amekuwa akishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesha tease wimbo ambao ni collab kati yake na Abby Chams ambao of course Harmonize na Abby Chams wamekuwa na bond kubwa sana kimuziki kwa sasa. So keep waiting kwa ajili ya album ya Harmonize na kwenda kwa jina la 31, ikiwa ni album inayotegemewa kufanya mambo makubwa sana, na Harmonize ana hashtag sana Grammy kupitia album hiyo. Anaona kama vile itaweza kumfungulia dunia kuweza kuwa nominated katika tuzo za Grammy, tuzo kubwa zaidi za muziki duniani. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Till next time, bye bye.